Pamoja na wasanii, nipende kutoa taarifa kwa umma juu ya maandalizi ya mwisho ya kukamilika kuhusiana na sherehe iliyo mbele yetu. Sherehe ambayo tunaikusudia kuifanya kama nilivyotoa taarifa jana kwa wasanii ambao walitokea ofisini kwangu ni kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam inakusudia kutimiza matakwa ya PGO namba 37 au kanuni ya kudumu ya utendaji wa Jeshi la Polisi namba 37 ambayo inaelekeza kamanda wa polisi wa mkoa mahali popote anapofanya kazi mara moja kwa mwaka anapashwa kuitenga kama siku maalum kwa ajili ya kufanya tathmini ya namna ambavyo amefanya kazi pamoja na maafisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali, lakini namna anavyoshirikisha jamii katika eneo husika katika kutimiza dhima na madhumuni ya Jeshi la Polisi ambayo ni kulinda maisha ya watu na mali. Na katika hilo huwa inaambatana na sifa na zawadi, kutunuku sifa na zawadi kwa askari ambao wanakuwa wamefanya vizuri zaidi kuliko wengine. Na kwa kutimiza matakwa ya PGO hiyo au kanuni hiyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam limepanga kutimiza matakwa ya PGO hiyo tarehe 12 mwezi huu wa 4 mwaka 2019, ambapo katika viwanja vya polisi Oysterbay tutafanya zoezi. Kwanza tutakuwa na gwaride la heshima kwa ajili ya kuwaenzi hao wenzetu ambao wameteuliwa kwa vigezo, kwa sifa, kwa kujituma, kwa kujitoa bila kujisaza, kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa huu wa Dar es Salaam wanaendelea kuwa salama. Gwaride hilo litashereheshwa kwa kuwepo mgeni rasmi ambaye atakuwa ni Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam. Yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi. Lakini katika hilo tumewalika wadau mbalimbali, na ndio maana ninapongeza kuungana na wasanii wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao kwa kweli mmekuwa pamoja nasi. Kufanikiwa kwetu ni pamoja na kufanya kazi pamoja na nyie. Mmekuwa mnafanya kazi nzuri ya kuburudisha watu, lakini katika burudani hiyo mnaelimisha. Lakini pia wanahabari niwapongeze sana kwa namna ambavyo mmeendelea kushirikiana na jeshi lenu la polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba yale tunayoendelea kuyafanya, matokeo chanya ya namna jeshi la polisi linavyoendeleza operation zake kuifanya kanda iwe salama, mnapeleka taarifa hizo kwa umma na umma unapata haki ya kupata habari kupitia kwenu. Lakini pamoja na wanahabari, tunaendelea kutambua mchango wa kamati za ulinzi na usalama kuanzia kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ambayo kimsingi mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tunatambua mchango mkubwa ambao unatolewa na waheshimiwa wakuu wa wilaya zote tano zinazounda mkoa wa Dar es Salaam chini ya kamati zao za ulinzi na usalama. Wamekuwa wanafanya vizuri sana kutupa sapoti ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia tunaendelea kutambua mchango wa viongozi wote kuanzia wale wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, wajumbe wa serikali zile za mitaa, lakini wananchi wote kwa ujumla ambao chini ya kamati hizo wameendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, na sisi tunazipokea na kuzifanyia kazi kwa wakati, na matokeo ni haya ambayo tunayashuhudia Dar es Salaam kuendelea kuwa shwari. Lakini pia tunaendelea kutambua mchango unaoendelea kuletwa kupitia tasnia Ya makampuni ya ulinzi binafsi. Makampuni hayo kwa ujumla yanaendelea kuratibiwa chini ya uongozi wa Afande Inspector Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro, ambaye yeye ni mkuu wa jeshi na kwa dhamana alionayo yeye ndio mlezi wa makampuni haya. Yameendelea kufanya vizuri kwa sababu ya uchache wetu. Niliwahi toa takwimu kwamba kwa Dar es Salaam na nchi nzima ratio au wastani wa askari mmoja anatakiwa kuhudumia Watanzania wangapi? Sisi ni 1125. Ukilinganisha na viwango vya kimataifa ambavyo askari mmoja anatakiwa kuhudumiwa Watanzania au raia 400, mwisho ikibasti kabisa 600, lakini sisi tumekwenda 1125. Kwa hiyo kufanya kazi peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo napongeza makampuni haya ambayo yameendelea kujaza pengo la uchache wa ikama ya jeshi la polisi katika kutimiza madhumuni hayo. Lakini siwezi kuacha kutambua mchango wa vijana wetu wa vikundi vya ulinzi shirikishi kupitia kamisheni ya ushirikishaji wa umma ambayo inaongozwa na Afande Kamishna Ali Musa, ambaye yeye ni kamishna wa kamisheni hiyo. Wengi walikuwa wanaita ya polisi jamii, lakini sasa tunaita ya ushirikishwaji wa wananchi katika masuala ya ulinzi na usalama. Vijana wale wa vikundi vya ulinzi shirikishi wameendelea kujitokeza, wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba pale ambapo uchache wetu unapungua basi wanajazia. Lakini kupitia hili niendelee kuipongeza kamisheni hiyo kwa namna ambavyo imewatoa polisi kata kutoka kwenye ofisi zetu za mikoa hii mitatu ya Kinondoni, Temeke na Ilala, kuhakikisha kwamba kila kata ina mwakilishi wetu polisi kata. Lakini pia katika tarafa tumehakikisha kwamba kuna mkaguzi wa tarafa ambaye anafanya kazi kwa ajili ya kuratibu masuala ya ushirikishwaji wa umma katika masuala ya ulinzi shirikishi. Lakini niseme tu Watanzania wote ambao wanaishi Dar es Salaam, ninaheshimu sana kwa namna ambavyo wameendelea kutupa support, wameendelea kushirikiana na jeshi la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunabaki hivi tulivyo. Hali kwa sasa ninasema Dar es Salaam iko shwari. Mwenye macho haambiwi tazama, mabenki yetu yako salama, lakini maeneo yote ambayo huko nyuma ilikuwa ni mchezo wa kuigiza. Nilitoa mfano jana kwamba iliwahi tokea hata karibu na Central Police Station, wahuni walienda wakavamia Bureau de Change pale, wakapiga marisasi pale, wakachukua hela huku wanaiangalia Central Police Station. Leo nasema kwa namna tulivyojipanga, kwa namna mwitikio ulivyo Dar es Salaam, yeyote atakayejaribu kufanya hivyo basi lazima asafe zile consequences, lazima ajutie kwa lile ambalo atathubutu kulifanya. Kwa hiyo naungana nanyi wasanii ninapowakaribisha katika hili, ninaendelea kufarijika kwamba hiki mnachokifanya mnaendelea kutenda haki ya kikatiba. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 iliyofanyiwa marekebisho mara 14, ibara ya 27 na 28 inaendelea kuwataka Watanzania wote kushiriki katika masuala ya ulinzi na usalama katika mali asili za taifa, lakini mali asili ambazo zinamilikiwa na mtu mmoja mmoja. Na hilo jukumu likiwa la kikatiba, ndio maana tunaendelea kusema swala la usalama halina itikadi, swala la usalama halina chama, swala la usalama halina ushabiki wa Simba na Yanga. Ukifanya masiara kwenye masuala ya ulinzi na usalama, kila mmoja ni muhanga mtarajiwa wa tukio la kihalifu. Sasa kutokana na hayo, tunaendelea kusema sisi wana Dar es Salaam lazima tuthamini kuishi kama familia moja ambayo inaendelea kutambua mchango wa jeshi la polisi, lakini kuwa tayari kushirikiana na jeshi la polisi. Na ninaendelea kuambia wenzangu kwamba ni lazima tuwe wanyenyekevu katika kuwahudumia Watanzania. Ni lazima tushuke chini na kutambua kwamba yale tusiyopenda kutendewa tusimtendee mtu yoyote. Na niseme tu kwamba pale ambapo kuna mapungufu leo tunapongezana kwa sababu ya kazi nzuri, lakini pale panapokuwa na mapungufu hatusiti kuchukua hatua. Tunachukua hatua, lakini wakati huo anayefanya vizuri Anapongezwa. Ile carrot and stick, unatandikwa kiboko kidogo pale unapokosea ili kurudishwa kwenye njia kuu, lakini pale ambapo umefanya vizuri basi ndio matokeo ya hili tunalolifanya leo. Nilitaka niyaseme haya ili isije kaonekana kwamba ni jeshi la polisi pekee tu ndio limekaa likafanikisha haya. No. Tunashirikiana na wadau mbalimbali. Wadau mbalimbali, ndio maana nimetaja kamati zote hizo za ulinzi na usalama, wakuu wa vyombo ndani ya kanda, wote wamekuwa na mchango mkubwa katika kuifanya Dar es Salaam hii kuwa salama. Mwisho kabisa nimshukuru sana Afande Inspector General wa Polisi, Afande Simon Nyakoro Sirro, kwa miongozo sahihi, kwa maelekezo sahihi, kwa kusimama sahihi katika nafasi yake kuhakikisha kwamba si tu Dar es Salaam, Dar es Salaam ingeendelea kuwa salama alafu kwingine kukawa ovyo ovyo bado isingembariki sana. Lakini kwa umahiri wake, kwa kuchagua makamanda wenye miguu ya kusimama, kuhakikisha kwamba wanatimiza dhima na madhumuni ya jeshi la polisi maeneo walikomegewa, nchi nzima iko vizuri. Na niseme sana, tunamshukuru sana kwa namna ambavyo anaendelea kuwa karibu nasi, anatupa maelekezo, tunayafanyia kazi na mwisho mambo yanakwenda hivi. Tuendelee kumtakia afya njema ili aendelee kupambana, aendelee kulilea jeshi lake la polisi Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Pata sifa na zawadi. Askari ambao nilikuwa nimesema jana na narudia kusema kwamba ni wale tunaokusudia ni wale askari wa vyeo vya chini. Afisa yoyote hakusudiwi kuzawadiwa kwa kuwa alishazawadiwa kwa kupewa mamlaka, kwa kupewa cheo na Afande Inspector General, na kwa sababu hiyo yeye anayoyatimiza anastahili kuyafanya. Tunaendelea kuwatambua wale wa chini ili kuendelea kuamsha morali, kuwaongezea hamasa katika kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo askari hao jumla watakuwa 71. Askari watakaozawadiwa wa vyeo vya chini watakuwa 71. Zawadi mtaziona kesho. Najua zawadi ukishaianika inakosa maana. Kwa hiyo zawadi ni surprise. Nataka tu itokee pale pap, alafu mtu anachukua anatambaa nayo. Lakini kama tulivyosema jana pia tunaendelea kuwatambua wajane. Yaani sikukuu ya siku hiyo tumewatambua wajane wa askari ambao walipoteza maisha wakiwa kwenye mapambano ndani ya kanda. Kwa hiyo kuna zawadi imetengwa kwa ajili ya kuwaenzi wenzetu ambao walikufa kishujaa wakiendelea kuwapambania Watanzania ndani ya kanda. Kwa hiyo akina mama wale ambao wamebaki wajane tumeona tuwaguse mkono ili wajisikie faraja kwamba pamoja na kwamba wenzi wao walitangulia mbele ya haki, lakini jeshi la polisi kanda linaendelea kuthamini mchango waliokuwa wanautoa, kwa hiyo na wao wataguswa. Jumla yao wako 11. Lakini pia kuna wenzetu ambao walijeruhiwa katika matukio ya kihalifu wakiwa wanapambana kuwatetea Watanzania, walipata majeraha wakashambuliwa na silaha za moto, na hao ni wanne watakaotunukiwa hizo zawadi. Lakini pia kama ninavyosema, tunaendelea kufanya kazi na community. Wapo raia wawili ambao nao tumewachukua kama wawakilishi wa wale wengi ambao tunaendelea kufanya nao kazi, watakuwa ni kiwakilishi cha kupokea tuzo, zawadi, ili waendelee kufarijika kwamba kushirikiana na jeshi la polisi ni jambo ambalo kumbe linatunzwa, linahifadhiwa na mwisho linaleta thamani kwa kutambulika. Watatokea mbele ya mgeni rasmi pale, watapata zawadi. Lakini nitanong'ona baadaye wakati fulani kuwaweka mbele ya umma inaweza isisome. Wengine wanaendelea kusema ala, kumbe yule ndiye anasababisha iwe 1 2 3. Tunaweza tukawatambua wakapewa zawadi, lakini kwenye kamera ikabaki tu ni siri, watafikiwa lakini hawataanikwa kwa ajili pengine ya usalama. Msiri tunatakiwa tuendelee kumlinda kwa gharama zote. Kwa hiyo hiyo nakusudia kuifanya kimya kimya, lakini wapo wawili. Waandishi, mkitaka kujua kimya kimya mtajua baada ya zoezi hilo. Lakini tatizo lenu mkisikia mnapenda kuiweka wazi. Yaani mwandishi akisikia nataka aandike, inakuwa tabu kidogo. Hawa na hii ndio idadi ambayo imelengwa katika kulifanikisha hili. Baada ya kumaliza shughuli za asubuhi ambazo zitakuwa rasmi kwa watu wote, ndio maana naendelea kualika wana Dar es Salaam wote wafike hapo. Tutakuwa na chakula cha jioni kwa wale watakaokuwa wamealikwa kwa kadi, kwa sababu ukumbi huu huwezi kuita watu wote. Kwa hiyo wachache watawakilisha wengine. Tutakuwa pale Mlimani City. Waandishi nina uhakika lazima watapata wakilishi, watakuja. Wasanii tunao watakuja. Waandishi naambiwa kwamba kuna nafasi kubwa tu, nafasi 40. Kwa hiyo karibu ni wote tu watakaribishwa kwa ajili ya kuja kushiriki, kuwakilisha wengine. Kifupi, makundi yote ambayo tumeona yamekuwa pamoja nasi, tutafanya ushirikishaji. Tutawashirikisha ili na wao waje washuhudie tukipata kile chakula cha jioni, na inshallah itakuwa good evening. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.